Kuifundisha Yanga si kocha mwenye anza na haya mambo kwa sababu ya kuigaiga.
Mm. Mm.
Oh, Simba mbona wanachukua makocha wa kujifunza, wanakuja wanakulia Simba wanaondoka.
Mm.
Simba ni level zingine. Simba hata kama wewe huna jina ukija unapata jina.
Mm.
Hivi mi leo hii wakili msomi, jina hili kwa sababu ya Simba, sio mimi.
Simba.
Bwana, mimi naitwa Fikiri Kitego ujue.
Maana unanipa exclusive.
Sijui unanipata. Lakini ukienda kwenye nyanja za mpira ni wakili msomi.
Mm. Mm.
Wakili wa Simba. Umenipata?
Mm.
Si kwa bahati mbaya, kwa sababu ukubwa wa Simba ndio. Kwa hiyo hata Nasir huyu unaomzungumzia Nabi
Mm. Huyu Nabi. Mm.
hawezi kupata kiki bila kuhusishwa na Simba.
Kuhusishwa na Simba. Hata kama na Mm.
Inawezekana kabisa, sina uhakika kama atakuja Simba, si okay.
Mm.
Ila inawezekana kwa sababu Yanga wamemchukua Khalid Aucho, wamempaki pale Singida kwa sababu anajua kabisa Conte hamna kitu.
Mm. Singida. Mm.
Sasa wamemchukua Nabi, inawezekana pia wamempangia hoteli wakisubiri kwamba we bwana we, hizi mechi tatu hizi tunakuona kabisa wewe hufanani. Umeelewa?
Mm.
Nabi njoo. Nabi hana kazi saa hizi, amefungashiwa vilago. Kwa hiyo inawezekana akarudi Yanga. Kwa nini tuseme Simba tu? Ila hatuwezi kukataa kwa sababu ukubwa ni jalala.
Mm.
Kwa chochote unachoambiwa wewe itikia. Umeona?
Mm.
Kama itakuwa Nabi, viongozi wa Simba ndio wanajua.
Ndiyo.
Ila mimi nina wasiwasi isije ikawa mnawaza Simba, kumbe kuna Yanga ambao wanajiandaa kumfukuza huyu kifungashio chao, wakiondoe wamlete Nabi, mkawaza kwamba Simba wanamtaka Nabi. Tuwe makini kuyaendea ya mambo. Story ni nyingi.
Wakili, tumalize na hili. Pengine unaiona Young Africans ikienda kuwa timu ya lawama mpaka msimu unakwisha, msimu huu kama ambavyo ilikuwa Simba msimu jana, misimu mingine nyuma iliyopita.
Simba msimu jana hakuwa timu ya lawama. Kwanza iondoe katika hilo daraja.
Sisi tulikuwa tunaona wakili,
Katika nini? Unaona nini?
mashabiki wakilalamika.
Sasa kwani mashabiki si wanalalamika kila siku? Sasa si shabiki si inategemea shabiki huyo wa aina gani?
Mm.
Hivyo waliokuwa wanalalamika, hivyo ukimwona shabiki wa Simba analalamikia msimu jana, unamuona wewe kweli yuko sawa? Simba imemaliza mtu wa pili kwenye ligi.
Mm.
Simba imecheza fainali ya CAF Confederation Cup.
Mm.
Sawa?
Mm.
Wewe unalalamika, unalalamikia nini? Imefungwa dhidi ya timu bora barani Afrika. Berkane sio timu ya kitoto kwenye fainali. Na kadi nyekundu juu. Na goli limenyimwa juu. Wewe unalalamika shabiki, tukuweke fungu gani?
Kwa unaona Yanga sasa wakilalamika msimu mzima.
Yanga sio msimu mzima.
Mm.
Sema nyio ni wepesi wa kusahau. Yanga tangu msimu jana walianza kulalamika, na malalamiko yao wanasema kwa nini tunaondolewa hatua za awali? Tunaishia makundi kwenye mashindano ya maana. Hapa ndani tunashinda kiujanja ujanja. Yanga wenye akili walikuwepo.
Mm.
Kwenye wale wawili alowasema Manara, unaweza ukaongeza wawili wengine, inawezekana kuna mashabiki wawili walilalamika.
Mm.
Kazi yenu kuanza kumfunga Simba. Mimi ndo nasemaga kila siku. Hayo mawazo mimi nishaondokana nayo. Unawazaje kumfunga Yanga tu? Tangu nizaliwe nafurahia kuchukua ubingwa, kumfunga Yanga, kuchukua ubingwa, kumfunga Yanga. Saizi mimi nahitaji vitu.
Abroad.
Jigo, nahitaji kuweka record.
Mm.
Kwamba nimeshuhudia finali. Sasa nataka nishuhudie ubingwa. Nataka nishuhudie paredi linapigwa kwa ubingwa mmoja mkubwa wa Afrika wote, shirikisho au klabu bingwa.
Ah, klabu bingwa.
Wewe unaniambia tena nimwaze Yanga kumfunga Yanga. Yanga nitaumia kwa sababu mtani, lakini siwezi kuweka moyoni kwamba amenifunga basi sita mfululizo basi. Viongozi Yanga mbuzi Simba mbovu. Mimi sio shabiki wa hivyo kiukweli. Na mshabiki wa hivyo anakuwa ni mshabiki wa hovyo.
Oh.
Umeelewa? Vuta picha wewe.
Mm.
Simba ameondoka kocha. Ameondoka kwenye mazingira yasiyotarajiwa.
Mm.
Wewe unataka mechi inayofuata Simba acheze vizuri. Wewe kweli shabiki unaujua mpira? Kuna mchezaji kasajiliwa na kocha, kuna mchezaji kamaliza msimu kocha akimhakikishia kwamba wewe bado nakuhitaji, alafu huyo kocha anaondoka ghafla.
Mm.
Na yule mchezaji anawaza hatima yake itakuwaje. Alafu unataka ingie uwanjani moja kwa moja awe bora hivyo unavyotaka wewe kwa haraka. Inawezekana vipi? Shabiki, ndio maana mimi nasema shabiki wa Simba ni mtu wa kwanza kuilinda, kuipa defense timu yake kabla ya viongozi. Wewe au akakosa penalti, ikakosa goli, unaenda unamwimba au amsenge, aondoke. Si wewe au wewe unafikiri au si anaweza akae Kakaa Mkude nani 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 Kapombe. Hii msenge manake nini? Msenge manake kakwambia wewe msenge unagongwa. Sijui unanielewa? Hivi vitu vinawabomoa wachezaji, vinawatoa mchezoni kwa sababu ni binadamu.
Ni vinawatoa mchezoni. Sasa Yanga na wenyewe wameingia katika huo mfumo.
Yanga ujue kwanza sio wameingia kwenye mfumo, ndio utaratibu wao.
Msimu jana walikuwa wamerelax.
Nimekwambia saizi hapa waliandamana pale, timu yao imeishia makundi, wameandamana kama vile wana rekodi ya kwenda makundi wa robo finali. Robo finali yenyewe mtu umri wa saizi anazeeka, kaiangalia mara moja timu yake ikicheza robo finali. Sijui unanipata? Mara moja ikicheza robo finali ya klabu bingwa, mara hii anaenda uzeeni. Kwenye hatua ya makundi kaiangalia mara mbili. Unapozungumzia zaidi ya miaka 30 ni umri wa mtu mzima.
Wakili Msomi, mimi nikushukuru kwa.